ANC party leader Musalia Mudavadi is in Meru County in his heightened political activities to woo the region behind his presidential bid. This comes barely a week after his One Kenya Alliance co-principal Wiper leader Kalonzo Musyoka met Tharaka Nithi Governor Muthomi Njuki in what observers say is efforts to undo Deputy President William Ruto's gains in the region. Musalia Mudavadi is currently speaking. Let's cross over to Meru and listen in live.
Kwa hivyo tukisimama hapa Meru wana idadi kubwa ya watu. If resources are being allocated, do they measure up to that population of Meru? These are the questions that we must ask ourselves and we must respond to as a country, so that everybody in all our 47 counties, they get what is rightfully due to them in accordance with our constitution. There are things we can revisit. There are areas where we did not need to have a referendum, and the challenge of our members of parliament across the board is that can we deal with some of the issues, like if it is increasing the resources to the county governments from 15% minimum to 35, why can't we do this or even anchor it better? We don't have to wait for referendums on matters like this. And there are others, the ward funds and so forth. These are issues that with goodwill and cooperation, Kenyans can be able to deal with, and we move forward. We also want peaceful elections. We don't want toxic politics. Hatutaki siasa ya sumu. Tunataka siasa ambayo itabeba kila mtu kwa barabara inayofaa, kwa njia ya amani. Na hilo ndio lengo letu, hata tukiwa na ndugu yetu mkubwa gavana wa Meru County. Tunataka tuzungumzie ukulima wa Meru, watupatie mawaidha. Tunataka tusikize the plight of the miraa farmer, kwa sababu shida imeingia sana. Wale ambao walikuwa na uwezo wa kulipa school fees, wa kulipa madeni yao ya hospitali ama mambo mengine, sasa wanapata shida. Kwa hivyo hata within the regional framework, what can be done to improve regional trade so that zile milango zimefungwa kwa nchi jirani ambazo zinanunua miraa, what can we do collectively? Na mimi nasimama hapa because we can find a solution. Otherwise, why do we say we want to have East African community? Why do we say we want to have regional trade? And yet we are not able to move our products within that regional market. Haya ndio maswali ni lazima tuyaangazie. Nimempongeza ndugu kwa sababu amesimama imara kwa kisheria na kadhalika. Na hata tukienda mbele, kitu kimoja ambacho kimepiga mwananchi wa kawaida sasa ni gharama ya uchukuzi, kwa sababu ushuru kwa mafuta, kwa petroli imegonga Mkenya vibaya sana. Na mimi nilikuwa nakumbusha governor that wakati yeye alikuwa waziri wa nishati, waziri wa energy, akishikilia hayo maneno, hatukuwa tunaona hii pendulum ya bei ya petroli ikiruka namna hiyo. He was able to keep it within reasonable parameters. Lakini sasa tumeona mambo ya ajabu. Ukipata lita moja inaongezwa shilingi 8, hii ni shida kubwa sana. Kwa hivyo tena kama wananchi na kama Wakenya tuangazie pale, tuone tutafanya nini. Na mimi niko hapa kusema kwamba mniangalie vizuri, kwa sababu kwa mambo ya kiuchumi nishapitia kwa hiyo factory ya kuangazia mambo ya uchumi. Mimi najua tukishikana tunaweza badilisha maisha ya Wakenya na uchumi wetu uwe bora.
It is on that note that we take a short commercial break, but don't go too far. We'll be right back with more.